Kutana na mtoto ambaye kiukweli amenifurahisha na leo ndio anahitimu. Nilikwambia hapo anatengeneza key holder, lakini pia anatengeneza viatu kama hivi na bado hajamaliza masomo. Katika kupita pita kwangu nikakutana na mwalimu ambaye anamfundisha Rose. Hebu tusikilize mawili matatu kutoka kwa huyu mwalimu. Okay. Mambo ni super, mambo ni moto. Hiki kinaondoka nacho hiki. Okay, mwalimu wa Rose. Tumeona Rose ni binti mdogo lakini pia anasoma. Rose ni mwanafunzi na sasa anahitimu kidato cha 4, ina maana bado anatarajiwa kuendelea kusoma. Je, uliwezaje kukaa na Rose akiwa bado kwenye umri mdogo na anasoma ukaweza kumfundisha hivi vitu kama kutengeneza key holder, tunaona kuna viatu kama hivi, ilikuwaje kwanza?
Mimi kwanza katika usharika ambao anasali Rose ndio ambapo niliweza kukutana na Rose, na nilikutana naye baada ya kuona kwamba hivi ninavyovifanya ametokea kupenda, na yeye mwenyewe akaona na akaniambia, kwa nini lakini kaka Benja usinifundishe hii kazi, kwa sababu mimi nina kampuni yangu, nina duka liko Tabata Mwananchi na hivi viatu natengeneza mimi. Lakini Rose alivyotamani kwamba anataka kujifunza hii kazi, na nikamuuliza, lakini sasa utakuwa unapata wapi muda? Akaniambia hapana, mimi naweza nika balance muda wangu wakati wa masomo, nikawa nashikilia masomo, lakini ninapokuwa na muda wa ziada nitakuwa nakuja dukani kwa ajili ya kujifunza hii kazi. Kweli mara ya kwanza alikuja nikamweka tu katika showroom kwa ajili ya kuuza, lakini nilivyoona kwamba ni binti ambaye anahitaji kufahamu hichi kitu na anaonekana kweli kutoka moyoni anapenda, basi nikaamua sasa kuanza kumuingiza na kwenye workshop kuanza kumfundisha taratibu taratibu. Lakini kitu ambacho kimenivutia na kuweza kuona mpaka ninaweza nikamfundisha ni kwamba ana kichwa kizuri sana cha kushika. Tulianzaga na key holder, ambazo key holder sasa hivi sijatembea nazo pamoja na culture. Lakini nikaona kwamba ana jitihada katika kujifunza na nini, nikaingia na kumfundisha mpaka na sendo. Kwa hiyo Rose sasa hivi kuanzia kukata pattern, kuunda sendo mpaka inakamilika anaweza.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kuna gharama yoyote labda Rose alikuwa anatoa ama wewe tu ni kwa sababu uliamua kufanya hivyo kumsupport ukaamua kufanya hivyo?
Unajua Rose ni multi-talented. Huyu binti anajituma sana kwenye mambo mengi na tunaona pamoja na kusoma pia na ni mwimbaji mzuri tu wa kwaya na nini. So mimi nilijisikia tu kama naweza nikajitolea kumfundisha kwa sababu yeye ndo alinifuata na akapenda kujifunza, na mimi nilikuwa na kwa wakati huo pia sio kwamba nilikuwa nina uhitaji wa watu kuwafundisha, lakini kwa sababu alikuja kwa wakati ambao alikuwa anahitaji, mimi nikaona okay, it's okay, ni vema ngoja nimwanze, na ndio maana nilianza naye kwenye showroom.
Wow. Okay.
Kwa hiyo alianza kwa kuuza tu, wakati sisi
Okay. Kwa hiyo alianza kama kuuza na baadaye ukagundua kilicho ndani yake ukakiendeleza.
nikakiendeleza.
Nikupongeze sana kwa sababu haujawa mchoyo.
Yeah.
Na kitu kingine ambacho naweza nikaongezea, labda umewaza nini mara baada ya Rose kuona anapiga hatua, anafanya vizuri, unafikiria nini kwa wakati huu ambao sasa amehitimu na bado anasubiri matokeo ambayo yataweza kumsababishia kujua kwamba saizi anaenda kidato cha form 5 ama la? Kwa hiyo katika kipindi cha kusubiri umewaza nini kwa Rose?
Yani sasa hivi tunaweza tukasema tu kwamba yani Rose pamoja na kujifunza hii kazi tayari ameshakuwa kama ni timu ya kwangu mimi, kwa sababu pale nina vijana ambao wanafanya kazi kama ya kwake. Nilikuwa nina vijana wa kiume, yeye ndio binti wa kwanza tu, kwa sababu nina vijana watatu na mimi nina engage pia katika production.
Okay.
Kwa hiyo baada ya yeye pia kujifunza amekuwa ni part of the team, kwa maana sisi tunafanya kazi kwa commission, yani inakuwa kama mtu umeshafanya, yani tunatengeneza labda pair kadhaa, hizi pair kadhaa zitahitaji nyie manpower yenu iwe hivi.
Okay.
Kwa hiyo tukimaliza tunalipana papo kwa hapo, haina ile kusema kwamba tutakaa mpaka mwisho wa mwezi ndio tunalipana, kwa sababu hizi kazi pia zinatokea part time.
Okay.
Kampuni yetu bado ni ndogo, inahitaji kukua, lakini pia tunapokea kazi kutoka sehemu mbalimbali.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunategemea kwamba kampuni yetu itaendelea kutanuka, tutakuwa na matawi Makubwa sehemu tofauti tofauti.
Sawa sawa.
So usije ukashangaa siku ukamkuta Rose anasimamia duka ambalo liko labda Magomeni au Kariakoo, kwa sababu tumeanza na branch yetu moja iko na Tabata Mwananchi, lakini wateja wetu wengi ambao tunakuwa nao sasa hivi ni ambao tunatuma mizigo kwenda mikoani.
Wow. Haleluya.
Kwa hiyo tunafanya production sisi tuna kiwanda, yani kiwanda kidogo cha kutengeneza sendo mpaka sasa hivi.
Okay. Sawa sawa. Okay, kuna changamoto yoyote labda umeweza kuipata wakati unamfundisha Rose katika kutengeneza hivyo viatu, changamoto zile za hapa na pale ambazo labda usema kuna wakati ulitamani kukata tamaa ile ukasema hapana, ngoja niendelee?
Hapana, kwa sababu yeye alikuwa anajitoa kwa moyo, na alivyoniomba mimi nikaamua kufungua moyo kwamba nataka nitaweza nikamfundisha.
Sawa.
Mimi sikuwa na bugudha yoyote kwake na wala sikupata bugudha yoyote kwake, kwa sababu alikuwa amepokea kutoka moyoni kwamba anataka kujifunza hichi kitu. So mi sijapata usumbufu kwake, na uzuri ni kwamba ingekuwa ni mtu ambaye labda ninamfundisha labda kwamba amenilipa, pengine ingeweza ikaleta usumbufu kwamba huyu mtu labda namdhulumu pesa yake kwa sababu muda fulani namuhitaji hayupo.
Sawa sawa.
Lakini kwa sababu ilikuwa ni jambo limekuja kwa kujitolea, mimi najitolea na yeye amejitoa kwamba anapenda kufanya hii kazi, hatahitaji malipo. Kwanza hakuwa anahitaji malipo, japo sasa hivi tunaweza tukawa tunafanya kazi kinachopatikana tuna hivyo inamsaidia katika ni mtoto wa kike vijishu.
Ukawa unampa kidogo. Okay, ili na yeye aweze kupata vocha, ni mtoto wa kike nini. Okay, umenifundisha kitu kimoja hapo kwamba utayari wa mtu ndio unaweza kumfanya afike kwenye kiwango anachokitaka.
Yeah. Yeah.
Kwa kama haujawa tayari ni ngumu sana kuweza kutimiza kile unachokitaka.
Kwa sababu hata hicho ambacho utafundishwa pengine inawezekana tu labda kwa sababu mtu amekuforce kuja kujifunza kutengeneza sendo, lakini kwa sababu ni wewe umependa, itakuwa kila maagizo ambayo nakupa mimi unaweza ukayafuata.
Okay, Mungu akubariki sana. Kwa kumalizia tu naomba utaje jina lako kwa sababu pale mwanzoni kidogo, kwa sababu tulianza moja kwa moja ukuweza kututajia jina lako.
Mimi naitwa Benjamin Johnson, ni CEO wa Ngowi Products, ambapo Ngowi Products ni kampuni yangu nilianzisha, na mimi ujasiriamali nimeuanza pia nikiwa nasoma. Kwa hiyo baada ya kumaliza nikaamua kujiajiri mwenyewe. Kwa hiyo kwa kiu ambayo yuko nayo Rose, mimi niko tayari kumsupport kwa sababu ndio huko huko pia mimi nimepita.
Okay, unamwambia nini yule anayekutazama muda na wakati kama huyu, amekaa tu nyumbani, hana chochote cha kufanya, anaamini kwamba ili ufanikiwe ni lazima uwe na hela nyingi ama usome elimu ya juu ndio ufanikiwe.
Yeah.
Hivi kweli ni kufanikiwa ni lazima usome sana ama lazima uwe na hela nyingi? Inakuwaje hapo?
Anza na kile unachokitamani au unachokipenda, na wakati mwingine pia kile ambacho ukikifanya watu wanakupa sifa, anza nacho. Kwa sababu kuna watu wengi sana ambao pia pamoja na kusoma na nini, elimu haiwasaidii, wanafanya mambo mengine, sawa.
Ehe. Sawa sawa.
Lakini pia katika vipaji ambavyo tumepewa, kila mtu amezaliwa na talanta yake. Mwingine anaweza anasoma ili aje kuwa daktari kwa sababu baba yake mdogo ni daktari, lakini sio kitu ambacho kiko moyoni kwake au ni kitu ambacho ni kipaji chake ambacho amepewa. Kwa hiyo mtu mwingine, yani wewe baini kile ambacho kiko ndani yako na kile ambacho watu wanakiona kiko ndani yako, alafu kifanyie kazi. Mimi nilianza kutengeneza sendo nikiwa niko shule kabisa. Ilikuwa ni soli tu ya raba ambayo ni ya michezo, nilienda nayo ikaharibika, nikabaki na soli ikiwa nzima. Nikaiosha, nikaweka kwenye tranga, nikawa inanisuta, yani ile soli inanishtaki. Kwani usifanye kitu ambacho pengine unaweza hii soli bado ukaendelea kuitumia. Soli ikaja wazo, nikatengeneza sendo, mtu akapenda, nikamuuzia. Kwa hiyo from there nikaanza, kumbe naweza nikatengeneza kitu kikamvutia mtu. Basi nikaendelea na hiyo safari nikiwa niko level, lakini sasa hivi ni mhitimu ambaye nimeshamaliza chuo kikuu mwaka 2014, lakini nimeamua kufanya hii kitu kama biashara yangu na simuonei mtu haya.
Amen. Ubarikiwe sana.
Yeah.
Barikiwe sana. Yuko mtu mmoja anatamani labda kuja kupata, anasema mimi ni mjasiriamali, sina kitu cha kufanya, anatamani labda aje dukani kwako apate viatu.
Amen.
Je, unauza jumla jumla na rejareja au unauza rejareja tu?
Tunauza jumla na rejareja. Kwanza tuna bei ambayo ni rafiki kabisa. Sisi sendo zetu pamoja na kuwa tunatengeneza katika quality ya design hiyo. Unajua hii soli ni tairi, sio ngenia. Hii chini tunaweka tairi. Kwa hiyo ni sendo ambayo ni imara, lakini tunaiuza kwa bei ambayo ni che kabisa, shilingi 10,000 sendo tunauza, ziwe za kike za kiume. Lakini pia kwa mtu ambaye anahitaji kuchukua mzigo kwetu na kwenda kusambaza, tunamuuzia kwa bei ambayo ni ya rejareja, inategemea na idadi ya sendo ambazo anachukua. Kwa hiyo jumla inaweza ikaanzia kuanzia shilingi 9,000 mpaka 8,000 tunaweza tukamuuzia pia.
Okay, mawasiliano basi, namna ya kukupata wewe labda kwenye mitandao ya kijamii, simu ya mkononi, Ili mtu akitaka kukufikia kwa ajili ya viatu ajue namna gani anaweza akakupata.
Yeah. Sisi mitandao yetu ya kijamii tunatumia Instagram Ngowi Products, Facebook unaweza ukanipata kama Binja Ngowi, lakini pia namba yetu ya simu ni 0757 38 69 01. Ofisi zetu ziko Tabata Mwananchi, kituo cha treni. Ukifika Tabata Mwananchi, ukishuka ulizia kituo cha treni, upande wa kituo cha treni uliza Ngowi Products au anapotengeneza viatu. So tunapatikana pale siku zote za kazi, Jumatatu mpaka Ijumaa.
Tunaendelea kuwakaribisha popote pale mlipo mabibi na bwana katika viwanja hivi au katika meza ambalo
Jumamosi na Jumapili tunafungua kuanzia saa 4 mpaka saa 12.
Asante sana, nikushukuru kwa muda wako na Mungu akubariki sana.
limetengwa kwa shughuli maalum ya kuwapongeza vijana wetu.
Asante sana.
Amen.